Kwa jina naitwa Victor Dennis, mratibu mkuu kutoka kampuni ya uandaaji wa mapambano Peak Time Sport Agency. Sawa. Samahani hiyo. Habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Victor Dennis Nyangamare, ni mratibu mkuu wa habari kutokea kampuni ya uandaaji wa mapambano Peak Time Media. Kama ilivyokuwa kawaida, tunapoelekea kwenye pambano huwa tuna utaratibu wa kucheki afya za mabondia. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya waandaji wa mapambano tumefuata huo utaratibu tunapoelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby ambalo safari hii limeongezewa thamani. Tumeliipa jina la Safari ya Beach ambalo linafanyika Longoni Beach Kigamboni tarehe 22. Kwa hiyo leo tunapima afya kwa mabondia wote ambao wanacheza siku hiyo wakiongozwa na Oscar Richard kutoka Knuckles pamoja na Hassan Ndonga kutoka Mabibo kuelekea kwenye pambano la Safari ya Beach. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu mabondia kuelekea kwenye pambano hilo.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Mchenyi, daktari wa kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kama kawaida yetu, naona mkiona mezani kumechafuka ndio wakati umewadia. Leo ni siku ya kupima mabondia ambao watacheza tarehe 22. Kama kawaida yetu tunapima afya yetu kwa mabondia. Kidogo tumechelewa, huwa tunapima wiki mbili kabla ya fight, lakini hii kidogo tumechelewa, lakini tutafuatilia vile vile, tutafuata sheria kama inavyoruhusu. Kwa hiyo leo tuko na mabondia ambao watacheza, wameandaliwa na Peak Time Media ambao wanacheza tarehe 22 mwezi huu Ulongoni Beach. Kwa hiyo hapa tulipokuwa tunawapima mabondia wote vipimo ambavyo kama tumeambiwa na mikanda yetu ya dunia, ambao tutawapima HIV ambao mmezoea kwa Kiswahili tunasema ukimwi, tutawapima hepatitis ambao ni homa ya ini. Kwa wadada zetu tutacheka pregnant test, tutacheki VDRL ambao ni magonjwa ya zinaa. Na mtajiuliza kwa nini tunacheki hivi, kwa sababu magonjwa mengi ni ya kuambukiza. Na majibu mnataka mara nyingi mnapenda kujua yanakujaje. Majibu tutakapopata, mtu atakayekutwa na tatizo kwa mfano la HIV, ndugu zangu mabondia, hiyo kazi bye bye, ndio mwisho wa ajira yako. Kwa hiyo naomba mjilinde jamani. Ndio asilimia kubwa wanavyocheki. VDRL ni magonjwa ambayo yanatibika, hata hepatitis tutamwanzishia clinic kama kawaida, ni magonjwa ambayo yanatibika. Ila akikutwa na HIV tutasema ngumi bye bye. Inabidi mjilinde na muwe makini sana. Maana hapa siko kwenye somo la kusema nitawafundisha nini, mwenye swala la mabondia atanifuata kwa muda wake. Ila nikiwakuta mko hivyo, mnajua kama kawaida.
Kwa majina anaitwa Hassan Ndonga. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na maandalizi yangu niko safi. Na leo tumekuja kupima afya kuelekea kwenye fight yangu ya tarehe 22 Ulongoni Beach, safari ya beach. Wenyewe nakwambia bado hujasema. Ila naamini lingi itasema tarehe 22. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mungu tuwe na afya safi mpaka tarehe 22 kwenye fight yangu, hata yangu mimi na mpinzani tuwe salama ili apatikane bingwa siku hiyo. Kwa hiyo tuseme inshallah, naamini Mungu atatia wepesi kwenye zoezi letu.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumekuja kupima afya hapa kuelekea kwenye fight yetu mwezi wa 10 tarehe 22 ambayo itakuwa Longoni Beach pale. Maneno yangu tu ni kuambia wapenzi na wadau wa ngumi waje kwa wingi, wajitokeze, waje kuangalia vijana wao wanaenda kufanya kazi, ambayo itasindikizwa na baadhi ya maboksa kutoka wilaya 5. Pili, ningependa pia kutoa shukrani sana kwenu watu wa media, mmekuwa mko mbele sana kusupport vijana wenu, na hii event pia imetuheshimisha mimi pamoja na baadhi ya maboksa kwa kupata nafasi kubwa hii kwenda kucheza Longoni Beach kwa umri wetu na kupewa main fight sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Pia ningependa kumshukuru sana kocha wangu Lama Jaa pamoja na timu yangu kwa usimamizi mzuri. Kikubwa tu ni waahidi wapenzi na wadau wa ngumi waje siku hiyo, waje waangalie burudani, ngumi ambazo sio za kushikana. Amani wengi mnajua kwamba ambacho kinachotokea. Pinzani kajiandaa vizuri na mimi nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo tuje kwa wingi. Yeah.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV, hatuna babamba.